Karibu sana mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome, mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Rais Uhuru Kenyatta ametangazia taifa kanuni mpya zitakazofuatwa kama njia mojawapo ya vita dhidi ya janga la COVID-19. Kwenye hotuba yake aliyotoa nje ya ikulu ya Nairobi, Kenyatta amepiga marufuku mijumuiko ya aina yoyote. Mwanahabari George Maringa ana mengi zaidi kutoka kwa hotuba yake Rais Uhuru.
Alikuwa akasubiriwa na Wakenya kutoa tamko kuhusu korona iliyoingia Kenya mwaka mmoja uliopita, na Rais Uhuru Kenyatta akatoa masharti mapya ya kukabiliana na korona.
The issue before us this Friday, the 12th of March 2021, is that of degrees of de-escalation. How much of the country should we open up and how much should we keep shut?
Kwanza kabisa, mikutano ya siasa na mijumuiko ya watu imepigwa marufuku kwa kipindi cha siku 30.
I hereby further direct the National Government Administration officers, jointly with the National Police Service and County Government Enforcement Officers, to strictly enforce this public order, regardless of the social status, political status of conveners of such political gatherings or social gatherings.
Hafla za mazishi zitahitajika kufanywa saa 72 baada ya kifo. Sherehe za harusi na kitamaduni nazo zitafanyika na idadi ya watu wasiopita 100. Wakenya nao watahitajika kufuata kanuni za Wizara ya Afya zinazohusu kuvaa barakoa, kunawa mikono kwa kutumia maji na sabuni na kukaa umbali wa mita 1. Sehemu za ibada zitaendelea na shughuli zake, huku thuluthi moja tu ya waumini wakikubalika kujumuika kwenye awamu moja. Kafyu itaendelea kwa kipindi kingine cha siku 60. Maeneo ya burudani yatafungwa ifikapo saa 3 usiku. Kwenye hotuba yake, Rais Kenyatta ametoa hakikisho kwa Wakenya kuhusu chanjo inayotolewa.
This vaccine has been tested and our own medical experts are persuaded that it is safely, that its safety profile is bankable. Tumefanya makosa kwa kusema tushirikiane.
Hata hivyo, sio mara ya kwanza Rais Kenyatta kupiga marufuku mikutano ya hadhara. Ikumbukwe kwamba mikutano ya siasa imekuwa ikifanyika huku wengi wakisubiri kuona iwapo viongozi watazingatia kanuni hizo.
Yule ambaye atadhubutu kuvunja hiyo sheria, awe ni nani ama ni nani, ndio nasema mpaka mimi mwenyewe, awe ni nani ama ni nani, atashughulikiwa kulingana na sheria za taifa letu la Kenya.
Kufikia sasa, takriban watu 1879 wamefariki nchini kutokana na janga la COVID-19. Kwa mara nyingine tena, Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kanuni zitakazofuatwa na Wakenya ili kujikinga na virusi vya korona mwaka mmoja tangu kisa cha kwanza kuthibitishwa humu nchini. George Maringa, KTN News, Nairobi.
Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kuwa